Kwa nini watu hawa washiriki michezo katika kipindi hiki ambapo wanapaswa kuzingatia kanuni za kuepusha maambukizi ya COVID-19? Kwa nini zaidi ya watu 700 ikiwemo watoto na wazazi wao waishi katika kambi hii ya hema ili hali wao si wakimbizi? Hayo ndiyo maswali unayoweza kujiuliza unapofika kwenye shule hii ambapo wakazi wa mtaa wa Kanyangeya, manispaa ya Kasese, wamekita kambi baada ya nyumba zao kuporomoshwa na maji wanayosema yametokea chini ya ardhi.
Hiyo maji natoka chini kwa dongo, iko mingi sana natoka, sijue ni anatokea wapi, sio Nyamwamba, ile maji ni ingine.
Sasa maji ya kutoka kwenye dongo yalikuja kidogo kidogo, mwisho yakakuja yanakuwa yanakuwa yanakuwa.
Unapotazama zilizokuwa bustani za makazi ya watu hawa, unaweza kudhani zimetandazwa zulia la kijani. La hasha, si zulia la kijani. Hayo ni majani madogo yanayoelea kwenye maji haya ambayo kila kukicha yanazidi kutoka ardhini na kudhoofisha nyumba na vifusi. Wakazi hawa waliweza tu kung'oa mabati, madirisha na milango ya nyumba zao walipokumbwa na janga hili ambalo hadi sasa halijashughulikiwa ipasavyo na serikali ya mtaa.
Agyeko mabaati gange n'enzigi nsigalira awo. Kati ndi mu kubonaabona kupangisa. Era gano nze amazzi ngatya kubanga wano wendi waali kasozi, endala ennyumba yamiribwa eri mu mazzi munda ng'eri bw'ogiraba.
Kinachowastiri wakazi hao kwa sasa ni makazi haya ya muda kwenye shule hii ambapo wamekita kambi pamoja na watoto wao katika mazingira magumu.
N'ekizibu ky'enkuba bw'eba ezze, kale tents zaffe tezisobola kukwatibwa wansi. Ekibuyaga bwe kibeera kingi, tents zibuuka waggulu ne zivaawo. Osanga obuzibu amazzi nga gatuyingira, nga tusengula ebintu nga tudda mu kiraasi, era bwe tuddamu ne tutereeza akatents kaffe nga tuddamu mu tenti.
Hayo maji ukiyakanyaga ndani yake kama una gumboots yanawasha kwenye miguu. Ukimaliza muda mrefu kuna yatembelea na hauna viatu, maji hayo nasikia yanakuumisha, unasikia maguu yote yanauma. Watu wazee wanasema hii ni generation ya 5. Kuna makati kilikuwepo miaka ya zamani, eti wakasema watu walikimbia hapa pakawacha wazi.
Kijiografia, sehemu hii ya Kasese imo katika bonde la ufa la magharibi ambapo milima inayozunguka eneo hili imesemekana kuwa ina muunganiko wa maziwa yaliyotokana na mashimo ya volkeno.